Ndugu Watanzania wenzangu, kama ambavyo tumekuwa tukifuatilia kwenye vyombo vya habari, baadhi ya maeneo hapa nchini Afrika Kusini yamekumbwa na vurugu na machafuko makubwa ambayo yamesababisha uharibifu na uporaji mkubwa wa mali. Maeneo yaliyokumbwa sana ni KwaZulu Natal na Gauteng, ambapo karibu ya watu 500 wameshikiliwa na vyombo vya usalama na watu kadhaa wamepoteza maisha. Hadi hivi sasa taarifa zinaonyesha miji mingine mingi nchini hapa ni shwari na haijakumbwa na vurugu hizo. Vurugu hizi zilianza wiki iliyopita na zilianza kama maandamano ya kupinga adhabu iliyotolewa kwa Rais mstaafu Jacob Zuma ya kutumikia kifungo cha miezi 15 ambayo alipewa na Mahakama ya Katiba, Constitutional Court kama inavyojulikana hapa, ambayo ndio mahakama ya juu kabisa, baada ya kupatikana na kosa la kudharau mahakama, yaani contempt of court. Hata hivyo, kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda, maandamano haya sasa yamechukua sura tofauti na ya uhalifu, ambapo kumekuwa na vurugu na uharibifu mkubwa na kusababisha baadhi ya watu kupoteza maisha katika maeneo yaliyokumbwa na matatizo hayo. Serikali ya Afrika Kusini inaendelea kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa vurugu hizi zinadhibitiwa kwenye maeneo hayo na pia haziendelei sehemu nyingine. Hivi karibuni serikali imeamuru Jeshi la Ulinzi la Afrika Kusini, yani SANDF, liungane na jeshi la polisi katika kuhakikisha vurugu hizi zinadhibitiwa. Nichukue nafasi hii kufahamisha kuwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia ubalozi wetu hapa Pretoria hivi sasa haijapata taarifa ya Mtanzania mwenzetu yeyote kuhusika katika vurugu hizi ambazo zinaendelea, na tunaendelea kuwasiliana kwa karibu na viongozi wa jumuiya mbalimbali ya Watanzania katika maeneo mbalimbali nchini Afrika Kusini, pia na vyombo husika vya serikali ya Afrika ya Kusini. Tunaomba Watanzania wenzetu waliopo hapa Afrika Kusini waendelee kuwa watulivu na kutojihusisha kabisa na vurugu hizi zinazoendelea nchini hapa.